Mlipuko wa virusi vya korona umesambaa kote duniani na kuathiri sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo matukio mbalimbali ya burudani yanayohusisha mikusanyiko ya watu, miongoni mwake ni matamasha ya muziki.
Na wanamuziki wengi barani Afrika wamepoteza mamilioni ya pesa kwa kutoweza kufanya show zao au matamasha ambayo kwa sasa yamezuiwa katika juhudi za kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona.
Akizungumza na BBC hapo awali, msanii maarufu wa Bongo Flava Diamond alitaja kwamba amepoteza takriban shilingi bilioni 3.5 za Kitanzania, sawia na dola milioni 1.7 za Kimarekani. Kwa upande wake, mwanamuziki Davido wa Nigeria alilazimika kuahirisha tamasha lake kubwa alilotarajia kulifanya nchini Marekani licha ya kwamba tikiti zote za show hiyo tayari zilikuwa zimeuzwa.
Lakini je, licha ya haya yote, kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa muziki wao na kuendelea kutoa burudani licha ya janga la korona. Sasa swali kuu ni je, wanamuziki hao wanakabiliana na changamoto zipi wakati huu wa korona na wamekuwa wakifanya nini ili kujikimu kimaisha licha ya changamoto hizo? Karibu katika matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Mimi ni Hamida Abubakar.
Na mimi ni Roncliffe Odit, na ili kulichambua swala hili tutaungana naye Zuchu ambaye ndiye msanii wa karibuni zaidi kusainiwa na lebo ya WCB Wasafi kutoka nchini Tanzania, na pia tutakuwa naye Alicios Theluji, mwanamuziki mkongwe ambaye huishi nchini Kenya lakini kwa sasa anajiunga nasi kutoka Ubelgiji. Tafadhali, kama una swali au maoni yatume hapa nasi pamoja na wageni wetu tutajitahidi kuyajibu kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili.
Bila shaka tutajitahidi kuweza kujibu maswali yako kama ulivyoelezwa. Fanya hima uweze kuyatuma, halafu tuweze kuwasiliana pamoja. Moja kwa moja namuona Pascal Lulando, Young Swahila, Dimaina akiwa maeneo ya Tanzania, Masanja Kanone, Richa pamoja na Zakia kutoka maeneo ya Tanzania. Asante sana kwa kuweza kujiunga nasi.
Bila shaka katika kukabiliana na janga la korona, hatua mbalimbali zilichukuliwa kama tulivyokutajia hapo awali, lakini sasa tusonge mbele na mojawapo ya hatua hizo za kiafya ilikuwa ni kufunga kabisa vilabu na maeneo ya burudani ili kuzuia mikusanyiko ya watu. Pia safari kutoka eneo moja hadi lingine zikazuiwa kabisa, huku ndege nyingi zikiwa zimesalia kuegeshwa tu katika viwanja vya ndege. Na sasa wasanii wamejipata katika hali ngumu ya kimaisha, kwa sababu kwa kiwango kikubwa wao hutegemea maonyesho au show ili kujipatia kipato, lakini sasa Hamida, hawawezi kufanya hivyo.
Hali inakuwa ngumu hata zaidi kwa msanii ambaye bado ni mgeni au mpya kabisa katika fani ya mziki. Atatambulika vipi na mashabiki wake asipofanya maonyesho? Lakini vipi ikiwa mwanamuziki alikuwa amesafiri kwa ajili ya show kisha ajipate amefungiwa huko kwa sababu ya korona? Nchini Uganda kumekuwa na kampeni ya kumregesha nyumbani mwanamuziki Eddy Kenzo ambaye amekwama nchini Ivory Coast alikofungiwa kutokana na janga la korona. Eddy Kenzo alikuwa amekwenda huko kwa ajili ya tamasha la mziki. Lakini sasa swali ni je, wasanii wetu wamekabiliana vipi na changamoto hizi?
Bila shaka moja kwa moja tuwakaribishe wasanii wetu kama alivyokutajia, tunaye Zuchu na vile vile Alicios Theluji. Na tuanze na wewe Zuchu. Wewe ni msanii mpya kabisa, umesajiliwa tu juzi na lebo ya WCB Wasafi. Safari yako ya muziki imekuwaje wakati huu wa janga la corona?
Kiukweli haikuwa rahisi, lakini kama label wametafuta njia mbadala ya mimi kuweza kufanikiwa kusambaza kazi zangu. Kwa mfano, ilikuwa tufanye EP launching ikiwa na audience, lakini kutokana na corona tumefanya EP launching ya live ambayo iliruka kwenye Wasafi TV bila audience, bila nini. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, but we had to use option B kwa ajili ya kusambaza kazi zangu na EP yangu. Kwa mostly tumefanya digital, wanaita digital marketing. Hatujafanya ile kwenda kuonekana labda kusign EP, ambao kwa sasa hivi hali kidogo inaenda kuwa shwari, ndo tunatazamia kufanya hivyo.
Naam, umezinduliwa kama msanii mpya wakati huu wa kipindi kigumu ambacho kumekuwa na korona bila shaka. Kwa hivyo unajitahidi vipi? Na pia vile vile tumeona kwamba umekubalika na mashabiki upande wa Tanzania na dunia imekukubali kwa kweli. Kwa hivyo siri yako ni nini katika mafanikio hayo, licha kwamba huu ni wakati mgumu, hakuna kinachoendelea, lakini tumeona umetoka na ukatoka kabisa. Siri yako ipi?
Unajua, penye changamoto pia hakukosi kuwa na faida. Kwa hiyo sisi na management tulikaa tukaangalia how to benefit kwenye kipindi hiki ambacho watu wamekaa nyumbani. Boss Diamond Platnumz akasema pengine kwa sababu watu wamekaa idle sana na wengi wao wako stressed, wanaogopa Kutokana na hili janga lililokuwepo. Pengine tukirelease muziki mzuri inaweza ikawa ni moja kati ya faida kwetu, sasa kwenye kuwaburudisha watu, kuwapunguza stress za corona. Kwa hiyo nahisi ili pay off. Kwa strategy kubwa ilikuwa ni kuwaburudisha waliokaa majumbani, ambao kipindi hiko tulikuwa tuna lockdown kubwa, watoto hawaendi shule, michezo imefungiwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna release nyimbo kwa kutumia online platforms tu.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana Zuchu. Alicios Theluji, wewe huishi Kenya, Nairobi kwa kawaida, lakini kwa sasa tunajiunga nawe kutoka mjini Brussels nchini Ubelgiji. Tueleze kifupi tu, uko Ubelgiji kwa shughuli gani na umekuwa huko kwa muda gani?
Hai, mmependeza sana.
Asante.
Asante.
Mimi naishi Nairobi, lakini mara nyingi nakuwa niko Congo na naishi pia Sweden. Corona ilipoanza nilikuwa Belgium, nilikuwa na shoot video yangu mpya Niambie. Kwa hiyo ikawa lockdown, nikakaa pale, nilikuwa ndani kabisa karibu miezi miwili. Lakini kama alivyosema mbeleni, imekuwa na advantages lakini pia disadvantages, kwa sababu ukijikuta huko ndani kwa muda mrefu kama artist, like a content creator, unapata idea nyingi. Kwa hiyo kwa muda ule nilipokuwa ndani nimejikuta naanza kuandika wimbo mpya, nafanya kazi zingine nyingi zaidi. Lakini concert zote kabisa zilikuwa cancelled na imekuwa very difficult, imekuwa wakati mgumu sana.
Naam, Alicios, umejipata Ubelgiji, umefungiwa, huwezi kutoka, huwezi kurudi nyumbani kwa sababu ya Corona kama vile ulivyotueleza. Sasa Corona imekuathiri vipi wewe katika mziki wako hasa kwenye mapato?
Kwa upande wa mapato, yani kila kitu iko cancelled. Kuna festivals ambazo imebidi kwanza tuwarudishie pesa ambao walikuwa wamelipa tayari. Lakini kwa upande wa sanaa imeongeza kitu, kwa sababu ilikuwa ngumu kupata muda wa kukaa chini na kuandika wimbo kwa mfano au kurekodi zingine. Kwa hiyo kwa upande wa upato imekuwa very negative. Kusema kweli.
Mapato yamekuwa negative sana.
Yeah.
Alicios, wewe uishi Nairobi, so ulikuwa umeenda ushoot video kisha urejee nyumbani, lakini sasa ndio imebidi ukae tu huko. Sasa maisha yako kwa ujumla yamekuwa vipi? Maanake sasa uko kwa nchi ambayo si nchi yako ya kawaida, na wewe ulikuwa umekwenda pale kwa shughuli tu ya kuweza kutengeneza video yako kisha urudi, lakini sasa unajipata umekwama pale pale.
Kawaida nilikuwa nafaa nimalize niende Sweden, lakini kwa sasa hivi kuna ule uwezo wa kusafiri. Sio, yani borders hazijafungwa, lakini kama nilivyokuambia, ile kukaa ndani miezi miwili ili idea mpya zilikuja, alafu thank God tuna social media, kwa hivyo nikaweza kuwasiliana na watu wengine, nikapata wanamuziki wapya, yani tumejiadapt tu, tumeanza kufanya vitu digitally now. Kwa mfano nilikuwa nafaa kufanya media tour, nilikuwa nafaa kuwa Nairobi, nilikuwa nafaa kwenda Tanzania, lakini kila kitu ikawa cancel, tukakuwa tunajaribu kufanya hivi kwenye Skype kama tunavyofanya sasa hivi. Yeah.
Mambo yamekuwa magumu kweli na mambo yamebadilika. Katika ukurasa wetu wa Facebook wako wengi tu ambao wanafuatilia matangazo haya. Paulo Msonge, shukran sana. Lela Salim vile vile kwa kuweza kufuatilia matangazo haya. Gaspar anasema anatufurahia sana kuweza kutuona. Kuna swali hapa ambalo linaulizwa kutoka kwa mtazamaji wetu mmoja, anasema Zuchu ametoa nyimbo nyingi sana wakati wa Corona, anapata vipi riziki yake? Manake hakuna matamasha. Wacha tumuulize swali hilo Zuchu, umetoa nyimbo nyingi tu, EP yako ina nyimbo nyingi tu na umekuwa ukizitoa video nzuri nzuri, unapata wapi nyimbo 7? Sasa mtu anauliza mapato yanaingia vipi?
Kiukweli tumekuwa tuna deal zaidi na revenues tunazopata kwenye digital platforms, let's say iTunes, YouTube, obviously watu wanajua tunalipwa YouTube. Kwa hiyo yeah, and kwa msanii mpya kama mimi, obviously tulitegemea shows, but kwa msanii mpya kama mimi revenues zangu ziko vizuri kwa sababu tuseme kama mwezi uliopita nimeingiza viewers 4 million, kwa hiyo it's not so bad for a start. Kwa hiyo na sasa hivi tunamshukuru Mungu, Mambo ndo yanaenda kufunguka. Kwa hiyo alhamdulillah tutapata riski kwa upande wa show. So yeah.
Bila shaka.
Asante sana mtazamaji, msikilizaji anayetutazama kwa sasa, na uendelee tu kuweza kutuma maswali yako, tutaweza kuyapokea na bila shaka tutaweza kuyasoma. Ikiwa na maswali kwa Zuchu pamoja na Alicios, unazungumza nasi kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Niki Buyanga anasema ni wakati wa kujipanga sasa, maana anasema Corona imeleta mambo mengi na imeharibu uchumi wa mataifa. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kuweza kujipanga. Mwingine anasema ni Muran Salim, asante sana. Shamsa Ali Vuniwa Athmani anasema yuko maeneo ya Arusha na anatupata akiwa maeneo hayo. Asante sana.
Bila shaka. Sasa tusiseme sana, kama tulivyotaja leo ni burudani, tunaye msanii Zuchu, tuseme sana.
Naam.
Acha tutazame mojawapo ya video yake mpya kabisa, wimbo wake mpya kabisa unaitwa Nisamehe. Ni mojawapo wa wimbo ambao umetizamwa sana katika mtandao wa YouTube. Hebu tutizame, kisha baadaye tukija tutamuuliza siri yake ilikuwa nini wakati ya kutengeneza wimbo huu.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita na kumisi jamani. Ngumu safari lifanya njiani ushukie, ukakosa siti miliki gari lako mwenyewe. Nkajiveka mashati nikajiona minomie, kweli mbaya halisi na wema hakosie. Nisamehe, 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 nisamehe. Hey, chozi dibwidibwi nachanganyikiwa na vilio sishikiki. Niko magharibi lizamapo juu, wewe upo mashariki. Zawadi vipochi, vijwisi, vipipi na zimisi shokoleti. Nimekomadia nilivyonyongea, uba zako sizipati. Tabibu kunikomesha umepata toto la kitanga, sababu umeichoka jeuri yangu ya kipemba, lile gugu limeniisha kabisa, baby halinanga aibu. Wananicheka wajinga, rudi na kuomba. Ngumu safari lifanya njiani ushukie, ukakosa siti miliki gari lako mwenyewe. Nkajiveka mashati nikajiona minomie, kweli mbaya halisi na wema hakosie. Nisamehe, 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 nisamehe.
Na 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 na.
Nakwambia anaitwa Zuchu huyo. Na kuona umefurahia sana muziki ambao.
Hapo ndo ninapopenda jamani, vipipi, vipochi, vinini, viswiti, vichokoleti unavitamani uvipate.
Muulize mwenyewe chokoleti.
Yani kwa kweli yani mapenzi ni kitu chingine.
Zuchu, siri yako Zuchu, siri yako katika mziki huu ulikuwa upi? Maanake utunzi wako mzuri sana, siri yako ilikuwa gani? Ama unazungumzia mambo ambayo yamekupata?
No, yani tushazoea kila siku tunaimbia wapenzi wetu wametuumiza. So I wanted something different.
Kitu tofauti.
At that time I was going through a heartbreak.
Oh. Kwa hivyo ikaingiana vizuri.
Lakini nikataka kuitwist iwe kama mimi ndo niliyekosea.
Okay, tumekupata vizuri. Yaani ukawa umekosewa lakini ukataka iwe ni kana kwamba wewe ndiye uliyefanya makosa.
Lakini unajua wakati mwingine mapenzi ni kitu chingine, yani kinakuwa na matatizo kiasi.
Yes.
Yakianza hujui kama yatamalizika.
Na yakimalizika yanamalizika kwa njia ambayo jamani unachanganyikiwa kabisa.
Tuache mapenzi kidogo, acha nirudi kwa Alicios Theluji. Alicios, wewe vile vile umeachia album yako mpya kabisa inaitwa Alpha. Sasa kila mtu anajiuliza, kuna janga la corona, huwezi ukafanya media tour, huwezi ukafanya shows, lakini bado umeachia album mpya. Nini kilichokusukuma wewe kutoa album wakati huu wa janga la corona?
La kwanza tulikuwa tumepanga kutoa, alafu corona ilipoanza tukaamua kuendelea na mipango yetu. La pili, mimi kama mimi kawaida, nikiwa na matatizo waga nakimbilia muziki. Kwa hiyo yani niliona kama mashabiki zangu pia ni wakati mzuri. Unajua sisi ni entertainers na ilikuwa wakati ambao watu wamefungiwa nyumbani. Kwa hiyo nikaona tu ni wakati mzuri wa kutoa album. Yeah.
Naam, Alicios, tumeona wasanii wengi wakifanya matamasha katika mitandao. Sijui wewe pengine kuna tamasha lolote ambalo ushalifanya kwenye Instagram, pengine ukurasa wa Facebook. Kuna matamasha gani ambayo tayari umeshafanya kwa sasa?
Tumefanya mbili kwa television za Congo. Na tumefanya pia moja kwenye Citizen TV Kenya. Yeah, tumekuwa yani tunachukua tu bendi, tunachukua studio nzuri, na kwa sababu lazima tuwe, we have to be there for our fans. The show must go on. Yeah.
The show must go on. Lazima matamasha yaendelee licha ya kwamba watu wamefungiwa. Lakini umetaja hapo awali kwamba mapato yako yameathirika pia kwa sababu imebidi urudishe pesa. Sasa mtu anajiuliza wewe unajikimu vipi kimaisha wakati huu? Zuchu alitaja kwamba anategemea sana kupata mapato ya digital platforms ama kwenye mitandao. Wewe nayo imekuwaje kwa sasa? Kwa sababu umeachia album mpya kabisa. Je, imepata mauzo yote ama bado unang'ang'ana tu lakini Mungu yupo?
Yeah, but that's what I told you kwamba corona imetokea wakati ambao at least tuna social media, tuna namna ya kuwasiliana na pia tuna namna ya kuuza wimbo, namna ambayo haiko physical. Kwa hiyo kwenye ule upande haijakuwa affected, au niseme imekuwa affected kwa uzuri kwa sababu watu wana stream zaidi wakiwa nyumbani. Kwa hiyo yani kuna advantages na disadvantages. Kitu ambacho kimekuwa affected sana ni upande wa shows.
Ni kweli.
Naam. Sasa nirudi kwako Zuchu. Mamako mzazi Bi Khadija Kopa ni gwiji katika mziki wa taarab. Sasa je, ana ushawishi upi katika safari yako hii ya mziki?
Kwanza niseme nimekuwa nikimwangalia kama role model kwa muda mrefu tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo influence ilianzia kwanza kwenye mimi kutamani kuwa mwanamuziki kama yeye, lakini pia hata kukutana na label WCB, Diamond Platnumz, yeye ndo alinipeleka. Kwa hiyo yeye akamwambia msikilize mwanangu, kama atafaa umchukue, na boss akamwambia okay, sisi hatuwezi kuchukua tu mtu just because ni mtoto wa Khadija Kopa, we have to like tunaweza tumpe interview kwanza tuone kama anaweza kufanya vitu ambavyo sisi tunataka. Kwa hiyo yeye ushawishi wake umekuwa mkubwa, amenisupport kwenye kila step, kunipa nauli za kwenda studio kipindi ambacho obviously before muziki nilikuwa sina kazi yoyote, kwa hiyo nilikuwa nategemea zaidi nyumbani. Alikuwa ananipa nauli, inaweza ikatokea show labda natakiwa kuwepo pale kama tuseme pengine supporting artist, unajua mnapokuwa kuimba zile cover za mwanzo nini, nikimpata mama alikuwa akinipa hela, naenda kununua nguo, najitengeneza, naenda. Kwa hiyo kiukweli, yani mpaka nafika hapa
Asante sana mama.
60%
Mama amefanya kila kitu mpaka umefika hapo. Nonsizi Agnes kutoka Nairobi, asante sana kwa kufuatilia matangazo haya kutoka ukurasa wetu wa Facebook. Anauliza umuhimu wa mwanamuziki kuwa signed katika label. Anauliza, no, anasema Zuchu, wewe uko signed chini ya label ya WCB Wasafi. Hiyo imekusaidia vipi wakati huu mgumu wa janga la Corona, kwamba uko katika label ambayo imekusign wewe? Je, imekuwa na mchango wowote?
Yes, big time, kwa sababu wameinvest vya kutosha. Unajua kipindi ambacho watu hakuna mikusanyiko, ina maana kazi yako inakuwa haiendi mbali kwa haraka. Kwa hiyo wao waliweka strategy na mpango kazi ambao tuliutumia kwenye kupromote EP yangu, my release, ambayo excuse me, ambao kama ningekuwa independent nisingeweza kuwa na finances hizo ya kujikimu, kupromote EP kufikia watu wengi kwa muda mfupi.
Naam.
Naam.
Hamida, najua una swali la kuuliza, lakini kabla ya kuuliza hilo, kuna mtazamaji mmoja ambaye anasema Alicios ni msanii nguli, ni gwiji, si jina jipya.
Naam.
Yani wewe umekuwa katika muziki kwa muda mrefu Alicios, kando kabisa na Zuchu.
Naam.
Sasa maisha unapoyalinganisha wakati huu na kipindi kile cha zamani cha muziki, yako vipi kwako wewe?
Yani sijui niseme vipi, kwa sababu mimi kwanza ni mtu ambaye nimezoea sana kusafiri. Na kwa kila muda nasafiri, nina kazi zangu Kongo, nina kazi zingine Nairobi, nina kazi zingine Sweden. Kwa hiyo kukaa chini hivi yani ni imekuwa it's very difficult for everyone. Lakini pia at the same time kuna kitu ambacho ni muhimu kuliko hata kazi, kuliko hata hela, which is afya. Kwa hiyo vitu vimebadilika, lakini nashukuru Mungu kwamba niko sawa na familia yangu wako sawa.
Naam, vile vile bado tunaendelea kupokea maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Endelea kuweza kututumia maswali yako, tutaweza kuyasoma pindi tutakavyoyapata. Bulushi Bulunga anasema, anamuuliza Zuchu, nyimbo anatunga mwenyewe ama anatungiwa? Na kama anatunga mwenyewe, anasema nampa hongera. Wacha kabla hujatoa hongera, wacha tusikilize. Je, nyimbo zako unajitungia mwenyewe ama wewe unaandikiwa ni kutia sauti tu unatia sauti?
Hapana, naandika mwenyewe. Nyimbo zote mlizozisikia kwenye EP, kasoro nyimbo moja ya Mauzauza, ndio nyimbo ambayo niliandikiwa na Mbosso, lakini nyimbo zote mlizozisikia kwenye EP yangu na mnazozisikia baada ya EP nimeandika mwenyewe.
Naam.
Naam, huyo ni Zuchu, na kama tulivyotangulia kutajia ni kwamba tunaye Zuchu Tanzania, Dar es Salaam, lakini nchini Ubelgiji jijini Brussels tunaye Alicios Theluji, mwanamuziki Mkongo ambaye yeye kawaida huishi nchini Kenya. Kama ulivyosikia, anaishi katika mataifa matatu. Baadaye atatueleza mtu anaishi vipi katika mataifa matatu. Huyo ni Alicios Theluji. Wacha tupate kibao chake kipya kabisa. Nimekuambia Alicios ameachia album mpya inaitwa Alpha. Huu ni moja wa wimbo wake mpya kabisa. Alikuwa amekwenda Belgium kutengeneza video hii hapa.
Baby, si ulikuwa kwa yule jana. Baby, tena ulikuwa kwa yule juzi. Nahisi muda mwingine kama niko jela. Naona kukupende nataka ujuzi, na tena haina manufaa. Nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Haina manufaa. Nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Kama umechoka niambie, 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 niambie. Kama umechoka niambie, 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 niambie. Ndoa siyo kama kileo, haionjwi, na donda uliloweka moyoni haliponi. Bora weka wazi ya kwamba unipendi, penzi lanichoma na bado sioni manufaa. Nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Sioni manufaa. Nilie au nsilie, maji yameshamwagika.
Leo vibao vyote vimeangazia mapenzi. Ndio ujue mapenzi ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu jamani. Unajua kuna wimbo mmoja aliuimba Raisi. Akasema katika wimbo wake, katika maneno yake pale akasema afadhali mtu akupige kofi zito, yani akuzabue kibao kikali, lakini usiugue mapenzi.
Usiugue mapenzi.
Usiugue mapenzi.
Alicios katika wimbo huu anasema niambie, sijui anataka aambiwe nini, aambiwe kama apendwi ama aambiwe kama ameachwa. Ulikuwa unataka uambiwe nini Alicios?
Yani nilikuwa nataka amue.
Yupo ama hayupo, asicheze nje mara leo ndani mara leo, amue tu.
Alicios, mojawapo ya kitu katika nyimbo zako Ni video zako ambazo kama tulivyoona maridadi sana, na umetaja kitu kimoja kwamba wewe ulikuwa Ubelgiji kutengeneza hii video.
Yeah.
Msanii mwingine anayetutazama pale nje anajiuliza ni kwa nini utoke Kenya, uache Kenya, Kongo, uende mpaka Ubelgiji kutengeneza video?
Kwa sababu nimefanya video nyingi Kenya, nimefanya nyingi Tanzania, nimefanya Congo, lakini okay, nimefanya pia London, lakini nilikuwa sijawahi kufanya video Belgium, na kuna community kubwa sana ya Wakongo. Kwa hiyo kuna ndugu yangu Mkongo ambaye ndo anaanza kufanya videos na nilitaka pia kumsupport, na tulikuwa tumezungumza kwa muda mrefu, tumepanga kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikaamua kwenda Belgium.
Naam.
Wakati ambapo umefanya video hii ama kazi hii, utofauti wake na wakati ambapo unafanya kazi zingine Afrika ilikuwa gani?
Utofauti naweza nikasema ilikuwa yani, kwanza sijawahi kuona kamera nyingi hivyo. Equipment zilikuwa zinatisha sana. Kwanza nilishinda tunafanya movie au tunafanya nini? Na nafikiri kwamba imetokea kama tulivyotarajia. Yani you can see that there was a big team behind it.
Bila shaka. Yeah, ni kweli inakaa tofauti kabisa.
Naam, turudi sasa kwa Zuchu.
Yeah.
Katika mazungumzo yako uliyofanya hivi karibuni, ulisema kwamba kabla ya kuweza kusajiliwa chini ya WCB ulikuwa ukiwa uko pale, yani unafanyia kazi katika sehemu zile kwa zaidi ya miaka 4. Sasa kile swali ni kwamba kwa wakati ule ilikuwa bado hujaonekana ama kipaji ilikuwa hakuna ama kitu gani kilikosekana ndiposa ukasajiliwa sasa na sio wakati ule?
I feel like hilo ni pale ambalo management wanalijibu vizuri zaidi, but kwa experience yangu mimi kwa pale WCB hakuna msanii ambaye alishawahi kufika tu akareleasiwa immediately. Hakuna hiyo process. Ni lazima ukae pale, wanakutrain kwenye upande wa jinsi ya kujipresent kama msanii, pengine uandishi wako unafundishwa, okay, hiki kwenye uandishi usikiweke, kwenye upande wa kukuweka sawa kwenye as a writer, na kwenye upande labda wa mavazi, jinsi ya kujipresent kama msanii.
Naam.
Kwa hiyo in short you go through that process, na kila mtu ana process yake. Wengine wanakuwa a little bit faster and wengine tunakuwa a little bit slower, so it's just a process, and mi nasema tu it's God's timing, kwa sababu at that time I thought I was ready. Lakini nikiangalia game inavyokimbia haraka, I feel like ningekuwa nimetoka 4 years back right now, nisingekuwa this easy, yani, you know,
Naam.
Ndo umeanza Zuchu, lakini nina imani kwamba tayari umeweza kutangamana na wasanii wengi pale kuweza kutengeneza mziki.
yeah.
Kwa hivyo unaweza kuzungumzia vipi kuhusu changamoto za wanawake katika sekta ya mziki?
Changamoto kwa wanawake ni nyingi sana, nisiseme uongo. Kwanza mazingira tu ya muziki, ile kukaa studio mpaka saa 9 usiku sometimes as a young female artist, kipindi hiko kipindi na hustle, it was a little bit difficult because you don't have a car, kwa unatumia hizi public transport, unarudi nyumbani saa 9 za usiku. Wanaume hizo challenges kwao sio tatizo sana kutokana na maumbile, lakini kwa wanawake kwetu inakuwa ngumu kidogo. Kwao nianzie hapo kwanza. Alafu cha pili ni kwenye upande wa kuwa competent, na ili hii soko ni soko ambalo limekaa kiume. Kwa kubadilisha, kuweka ile fikra kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza kuandika nyimbo ikawa kali kama mwanamume, kidogo kuna changamoto hapo. Lakini with time I feel like tukiwa wengi, tukiendelea kuwa wengi, kwa sababu wanawake pia ni wachache kwenye industry, wanaofanya vizuri ni wachache sana. Kwa with time tukiwa wengi, I feel like tutaweza kukaa sawa.
Utaweza kukaa sawa. Alicios Theluji, wewe umeshakaa kwa muda mrefu kando na Zuchu. Una ushauri gani kwa wasanii ambao wanatutizama ambao hawajapitia hali ngumu kama hii mnayopitia sasa, kwamba mko katika kipindi cha muziki wakati ambapo kuna janga la Corona? Ungetaka kuwashauri nini? Ni kitu gani ambacho wewe janga hili la Corona limekufunza ungetaka kuambia wasanii wengine?
Kitu ambacho imenifunza ni kwamba unafaa kuwasiliana na mashabiki wako kwenye social media ni kitu muhimu sana. Kwa sababu wakati huu ndo tumeona maana ya social media na kuwa umewakusanya mashabiki wako wote sehemu moja ili hata kitu kikitokea kama hiki uweze kuwafikia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kusema kweli naweza nikasema kwamba timu yangu wamekuwa wana complain sana kwamba siko active kwenye social media, lakini sasa hivi naona umuhimu wake sana. Kwa hiyo ushauri tu ni Kuwa na ukaribu na mashabiki wako.
Naam.
Asante sana Alicios Theluji, ni kweli kuwa na ukaribu na mashabiki wako.
Naam. Sasa kufutwa kwa mikusanyiko na matamasha mbalimbali kunatarajia kusababisha hasara mabilioni ya pesa katika sekta ya burudani kwa watu na makampuni binafsi katika maeneo mbalimbali duniani. Hii ni hali ngumu, lakini lazima tutakabiliana nao ili kuendelea kuwa salama.
Bila shaka Hamida, kumbuka virusi vya korona vinaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia umajimaji unaotoka puani au mdomoni wakati mtu aliyeambukizwa anapopiga chafya au kukohoa.
Naam.
Hivyo basi kaa umbali wa takriban mita 2 kutoka kwa mtu mwingine ukiwa maeneo ya umma.
Na nawa mikono yako kila wakati na maji tiririka na sabuni kwa angalau sekunde 20. Hakikisha unavaa barakoa unapokwenda maeneo ya umma, na bado tunaendelea kusisitiza kaa nyumbani ikiwa huna shughuli muhimu za kufanya huko nje.
Basi kwa niaba ya wageni wetu, msanii wa lebo ya WCB Wasafi kutoka nchini Tanzania Zuchu, na pia Alicios Theluji, mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye amesema nasi kutoka nchini Ubelgiji, tunasema shukran sana kwa kujiunga nasi. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, shukrani sana, kwa heri na uwe salama.